Mpira bwana, kuna changamoto sana. Maana anaweza akatumia maneno hata sielewe anamaanisha nini. Jana nilikuwa maeneo na ndugu yangu Baraka Mpenja. Mara ikaja pisikali moja, oh Baraka Mpenja, mimi napenda unavyotangazaga mpira, tena afadhali nimekuona ninunulie asali. Kweli bwana, nikamuuzia akampa. Mimi nikaona mambo sio mengi, ngoja niwaachie uwanja. Sasa kufika asubuhi nikamuuliza, kaka vipi mechi na ule dem jana iliishaje? Oh, Laksi damu yangu huwezi amini, mimi na goli nimepaisha. Wanamuita Steve kulialia.
Naomba niache kwanza.
Aka, kwani mimi nina shida? Nakwambia tu Yanga mwenzio ni mayai wamemnyoa.
Ule unaona ni mchezo mzuri?
Ana mkono mfupi ndio maana vigezo hana.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Kwani si inafahamika vigezo vyote anavyo, tatizo yeye anataka apate kitu Mungu jalia. Watu siku hizi wanataka hela ndio maana amemnyoa.
Wewe unaona ni halali?
Sasa tena unanihukumu mimi, pole.
Pole nisaidie chochote.
Utajiri unaanzia moyoni. Diva maneno yote bado Diamond kamwajiri.
Hana tatizo na hilo,
Na Diamond kamwangalia akasema huyo Diva njando zinamfanya alopoke lopoke.
si mtu ambaye ana mashaka
Bora tu alivyomchukua, maana tuko tunagombea matangazo ya uganga kuna nafikiri kuacha kazi mchezo.
na safari ikawa ngumu.
Ila kama mimi kwanza ningemkula, au wewe unasemaje Hashimu Ibwe?
Sivyo tunavyokwenda hivyo.
Ili tuheshimiane, wewe unafikiri atanilipa nini?
Hakuna namna angelipa busara,
Rebecca. Sasa Hashimu Ibwe vipi ile dawa kuiroga Yanga?
haikufaa.